Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu. Ama kwa hakika tunafahamu kabisa tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 ndio itakuwa siku ya kupiga kura, na kama tunafuatilia vizuri kampeni, inaelezwa kuwa siku hiyo itakuwa siku ya mapumziko, kwa hiyo kila mmoja atatakiwa kwenda kupiga kura. Lakini sio hilo ambalo limenileta hapa kwa sasa. Nipo na mwenzangu Masele Masunga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, tukijaribu kuangalia namna ambavyo hali inakwenda, lakini mambo mbalimbali tutazungumza pia. Langu jina naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi, nikualike karibu sana katika mahojiano haya maalumu kabisa ambayo nitakuwa na mchambuzi huyu wa masuala ya siasa. Moja kwa moja niungane naye hivi sasa kuweza kuzungumza naye. Masele Masunga, habari ya sasa?
Nzuri.
Umepotea sana tokea kura za maoni zile na nini, ukatupotea potea sana. Habari za huko lakini?
Nzuri, nilikuwa naangalia namna ambavyo kampeni zinaendeshwa.
Lakini kwa sasa ukiangalia hali ikoje, namna ambavyo tukiwa tukizungumza hapo awali na sasa, yale tuliokuwa tukiyazungumza ndio yale yanayoendelea, yani tathmini yako kiufupi kwa hali inavyoenda kwa kampeni hizi na mpaka siku hiyo?
Tathmini ya uchaguzi mwaka huu kidogo tofauti na miaka mingine. Kampeni kwa kiasi fulani zimekuwa zinachangamka, zinapoa na kuchangamka tena. Lakini kuna wagombea ambao mwanzo walikuwa wanaangaliwa kama wagombea ambao wanaweza kumsumbua mgombea anayetetea kiti chake, lakini wagombea hao wamekuja wamepotea. Wamekuja wagombea wale ambao walikuwa wanaona kama dhaifu. Kwa hivyo mambo yamekwenda yakiwa yanabadilika. Na kama unavyojua chaguzi unaweza ukatabiri alafu mambo yakaja tofauti. Kwa hiyo ninachokiona sasa hivi ni kwamba mambo yamekuja tofauti, lakini kampeni kwa ujumla katika wiki hii ya mwisho imechangamka na unaweza ukadhani kwamba yoyote anaweza akashinda. Lakini kwa sasa kulingana na namna ambavyo wanachama wamefikiwa, wananchi na wanachama wamefikiwa, moja kwa moja mgombea wa urais kupitia CCM unaweza kumpa nafasi kubwa kwa sababu wamejigawa. Waziri mkuu yupo huku, makamu wa rais yupo kule, mgombea mwenyewe wa urais yupo kule. Kwa hivyo wanajaribu kushambulia maeneo mbalimbali. Lakini ukiangalia vyama vingine vya upinzani viko hoi, kwa maana kwanza wanakwenda kama timu, kwa hiyo wanakwenda sehemu chache zaidi. Lakini vile vile katika pesi walivyoanza walikuwa wanaanza kwa taratibu, lakini wenzao wa CCM walianza kwa nguvu zaidi na walijigawa toka mwanzo. Kama unaweza ukakumbuka, tangu tunaanza kampeni hizi, makamu wa rais pamoja na rais Dr. Magufuli hawakuongozana toka mwanzo. Walikuwa kila mmoja anakwenda maeneo ambayo anaweza kufika na au aliyopangiwa na chama. Lakini vyama vingine especially kama chama kama Chadema wenyewe walianza kwa kuongozana. Sasa matokeo yake wakaenda sehemu chache zaidi kuliko wenzao. Sasa baadaye wamekuja kushtuka na kuweza kuiga ule mfumo wenzao walioanza, tayari ikawa too late.
Wengi walitegemea kuona jukwaa la ACT Wazalendo likiwa lina mgombea ndugu Camillus Membe kama ilivyokuwa ikifahamika, lakini namna ambavyo mambo yameenda tunaona ukimya umetawala, tofauti na kile tulichokitegemea. Aghalabu amekaa kimya. Hii iko vipi kwa namna ambavyo nyinyi wachambuzi wa masuala ya siasa unaona ni kipi kinashindikana hasa katika kupeleka gurudumu mbele kwa chama kikubwa kama hiki Tanzania kushindwa kufanya mambo kama haya?
Yani ukisema ACT sio chama kikubwa, ni chama ambacho kinakuwa. Na nadhani kitu ambacho kimemwangusha Bernard Camillus Membe ni ule usemi wa Kiswahili ambao unasema ganda la mua la jana chungu kaona kivuno. Yeye alitoka CCM akahamia kule. Kwa hivyo ACT wakampokea kama ganda la mua la CCM. Lakini naye akategemea kwamba wapo ambao watakasirishwa na CCM watakuja wamuunge mkono. Sasa kutokana na ukubwa wa CCM na miundombinu iliyopo, wale ambao kwa namna moja au nyingine hawakufurahishwa na mambo yaliyofanyika kwenye kura za maoni wameshindwa kujiunga naye. Kwa hivyo automatically amekosa ile nguvu. Yaani yeye kama mgombea hakuwa na nguvu, bali alikuwa anategemea nguvu kutoka kwa wabunge. Sasa wabunge wale hawakuhama. Kwa hiyo automatically naye akawa amepoteza nguvu. Lakini kingine inaweza kuwa ni ukata. Kwa sababu yeye mwenyewe tangu mwanzo alikuwa alivyotoka Dubai alisema akiwa airport alisema kuna baadhi Ya mambo ambayo aliyategemea, especially mambo ya fedha, hayakwenda kama yalivyo. Na mwenyekiti wake hivi jana alizungumza pia, Seif Sharif alisema kampeni za Membe zilipwaya tangu wakati wa kutafuta wadhamini. Kwa hivyo wadhamini walikosekana. Kwa hiyo automatically akashindwa kuendelea. Kampeni za urais ni kampeni ngumu. Lazima watu wajiandae kifedha, kirasilimali zingine. Sasa ni kitu ambacho yeye kama Membe hakujiandaa pengine. Sasa shida inayokuja ni kwamba yeye hataki kukubali kushindwa. Amesema kwamba dakika ya 89 atabadilisha matokeo. Sasa dakika ya 89 ni ipi kwenye nchi ambayo ina mikoa zaidi ya 30, ina watu zaidi ya milioni 60? Kwa dakika 89 zipi unaweza kubadilisha matokeo?
Kwa hivi sasa namna ambavyo mambo yanaendelea, imekuwa amesema anaweza akafanya kampeni kwa muda uliobaki, lakini jana pia yakaibuka maneno mengine ndani ya chama kwamba haikuwa sawa kwa sababu walikubaliana na yeye akiwepo kwamba wasapoti chama kingine, mgombea wa chama kingine. Hii unaweza ukaizungumziaje, namna ambavyo ukaiweka sawa wewe mchambuzi wetu na sisi tukajua kwamba hili liko hivi?
Nafikiri huu mgogoro wa ACT una mambo mawili ambayo pengine yanatakiwa kupewa nafasi ya kuweza kujadiliwa. Kwanza, hivi vyama vya siasa ni vyama ambavyo vina itikadi tofauti. Chama ni itikadi. Kwa hivyo ACT, kitendo cha wao kusema wanakisapoti chama cha Chadema katika urais ni jambo ambalo kwa akili ya kawaida unaweza ukasema ni kwamba wanasapoti harakati zao kuwasaidia wengine, lakini kimsingi vyama ni kila chama kina itikadi yake. Kwa hivyo kwa vyovyote chama cha ACT hakiwezi kuisapoti Chadema kwa sababu wenyewe wana ilani yao ya urais, ilani yao ya uchaguzi, lakini Chadema pia ina ilani yao ya uchaguzi, ambavyo kila chama kina ilani tofauti, kina malengo tofauti, kina miundo tofauti ambayo wamejiwekea. Kwa hivyo kwa namna moja au nyingine hawawezi kusema wanamsapoti mtu kwa sababu ya kumkubali au kwa sababu ya itikadi yake. Wamesapoti kwa sababu ya udhaifu. Yaani kwa maana wameshindwa kufanya kampeni ya urais, wameshindwa kutetea kwa wananchi yale mambo ambayo walikuwa wanayazungumza kuyafanya kwamba watayafanya, hawawezi. Kwa hivyo wametumia tu ile kwamba kama huwezi kushindana naye ungana naye, ndio kitu kilichotokea. Lakini hawana ule upendo wa dhati kabisa kwamba tunamsapoti Lissu kwa sababu tumeona anaweza akatufaa. Yaani upendo wa dhati haupo, na vyama vyetu vya upinzani vitakuwa na safari ndefu katika kuchukua nchi kwa sababu hiyo. Yaani wenyewe kwa wenyewe kwanza hawapendani, alafu vile vile hawaaminiani. Kama umeona upinzani ni ule ule, yani ni watu tu wanatoka huku wanakwenda huku, wanatoka huku wanakwenda huku, lakini wote wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Sasa itachukua safari ndefu kwa sababu bado upinzani kama upinzani haujaaminiana. Wanapeana nafasi pale tu ambapo wanaona kabisa kuna udhaifu kwetu. Kwa hivyo namna ya kutetea na kuendelea kuwepo ni kusapoti chama kingine kwenye nafasi hiyo. Lakini hiyo ni falsafa ya kwanza. Ya pili, naweza nikasema mgombea wa ACT Wazalendo alisema vizuri kwamba yeye ataonekana ni mtu ambaye hana akili au apelekwe Mirembe kama ataweza kusema aache yeye asapotiwe mtu mwingine. Hilo mimi naweza nikampongeza kwanza kwa sababu ya kujitambua, lakini vile vile pamoja na ugeni wake kwenye chama, huenda alipita kwenye katiba ya chama na kuweza kuona ile sehemu ya pili, sura ya pili sehemu ya kwanza katika ibara ya 11. Ibara ya 11, ibara ndogo ya 5 namba 5 au namba 6 kama sikosei, inaeleza kabisa kwenye wanachama na uongozi kwamba mwanachama akitaka kujitoa, yani mwanachama akionyesha dalili yoyote ya kusapoti chama kingine au kumuunga mkono mgombea mwingine, wakati huo huo chama chake kimesimamisha mgombea, kwa hiyo moja kwa moja anakuwa anapoteza ile nafasi ya wanachama. Kwa hivyo mimi leo naweza nikasema Seif Sharif Hamad na Zitto Kabwe tayari kutokana tu na katiba yao wameshajipotezea sifa ya kuendelea kuwa wanachama wa ACT Wazalendo. Kwa hivyo wanatakiwa, hatuwezi kuwachukulia kama wao ni wanachama kwa sababu tayari wameshakiuka ile katiba ambayo wanaisimamia. Kwa hivyo na kama wanapoteza nafasi ya wanachama, moja kwa moja watapoteza nafasi ya kuendelea kugombea zile nafasi wanazozitaka. Kwa hiyo hilo ndo ambalo Jepesi. Na unajua, ili tuweze kukupima wewe kama chama unaweza kuendesha nchi kwa kusimamia katiba ya nchi, kwanza tunaangalia katiba ya chama chako. Unaweza kuisimamia katiba ya chama chako? Sasa kwenye hili ACT Wazalendo wameshakwama kusimamia katiba ya chama chao. Kwa hiyo moja kwa moja hawawezi kupata legitimacy, hawawezi kupata uhalali wa kusimamia katiba ya nchi. Yeah.
Kwa muda uliobaki, pengine Masele Masunga, una lipi la kuzungumza hasa na wananchi katika kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba siku hiyo kila mmoja anafanya maamuzi yake kwa uhuru na kuendelea kuilinda amani yetu? Lipi la kuzungumza pengine kwa wananchi wote?
Mimi nachoweza kusema ni kwamba unajua Tanzania ya leo sio Tanzania ya miaka 5 ya nyuma. Kwanza asilimia kubwa ni vijana ambao kwa namna moja au nyingine wamepata fursa ya kusoma. Kwa hivyo wanajua kwamba hii ni blue, hii ni nyeusi, hii ni nyekundu, hii ni kijani. Kwa hivyo nafikiri watatumia nafasi kubwa ya kuweza kwanza kutafakari kwamba sisi kama nchi tunataka kwenda wapi? Tunataka migogoro au tunataka maendeleo? Kwa sababu kuna wagombea ambao ukimwona tu mgombea automatically kichwani kinakuja maendeleo, kinakuja usalama, kinakuja amani, kinakuja uhuru wa nchi. Kwa hivyo mimi naweza nikasema wananchi au Watanzania wapate nafasi kwanza ya kujadili, wasipige kura kwa hasira, wasipige kura kwa kumkomesha mtu, wapige kura kwa sababu ya mustakabali wa nchi yao. Waangalie tunataka kwenda wapi kama taifa, kwa sababu yapo mambo ambayo tumeshayafanya ama serikali imeshayafanya, na kuna maeneo fulani wamefika, kuna level fulani wamefika ambayo level hiyo inatakiwa ichangamkiwe tufike mbele zaidi. Kwa hivyo katika uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi muhimu sana kwa sababu Watanzania wataamua kwamba tunataka tuendelee kwenye safari ya mabadiliko kwa maana ya kuinua nchi kiuchumi, au tunataka turudi tuanze kuanza na migogoro, maandamano, shida mbalimbali ambazo zipo katika jamii, au tuseme kwamba tunataka wananchi waendelee kupata demokrasia wanaodai demokrasia. Kwa sababu labda nikwambie tu ndugu yangu Kivumbi, demokrasia ni jambo pana. Demokrasia ni ile uwezo, ama kwa Kiingereza tunasema it's the government of people by the people for the people. Kwa hiyo wananchi ni kundi ambalo lipo kwa ajili ya wananchi na limepewa na wananchi kwa ajili ya wananchi. Sasa kama demokrasi ina maana hiyo, sasa hivi katika vita hizi za kiuchumi na kisiasa katika dunia ya leo imetokea sehemu ambayo watu ambao wanapinga maendeleo ya nchi fulani au wana maslahi yao katika nchi fulani wanaingiza suala la demokrasia, kwamba demokrasia inatengenezwa kuonekana kwamba sehemu fulani ama nchi fulani haina demokrasia. Kwa hivyo wanatengeneza mazingira hayo, wanakuja kwa nguvu, wanatumia vibaraka, wanakuja kuchafua nchi na yale maslahi yao ya sasa yanatimia. Sasa tusije kuingia katika mkenge huo, yani wananchi wa Tanzania wasije kuingia katika mkenge wa kwamba watu wanataka kuwatumia waonyeshe kwamba nchi hii haina demokrasia, nchi hii haina utulivu, ili sasa yale maslahi yao yaweze kupatikana. Yeah.
Hapa katikati tumeona mambo mengi yakiwa yalianza kuibuka hasa visiwani Zanzibar, namna ambavyo kuna watu wakaonekana wanapigwa, vitu kama hivyo vikatokea sintofahamu kidogo. Ukitazama visiwani Zanzibar, hali ya uchaguzi, namna ambavyo mwendelezo unaendelea kwenye kampeni hizi na uchaguzi ulivyo, tathmini yako japo kwa uchache tupate.
Miaka yote Zanzibar imekuwa hivyo. Zanzibar kunakuwa na vuguvugu kubwa sana kwa sababu kwanza ya itikadi mbili tofauti, na labda niseme itachukua muda mrefu sana kama mgombea kama Seif Sharifu akiondoka, itachukua muda mrefu kupata mtu mwingine ambaye atakuwa na makundi. Yaani kwa Zanzibar Seif Sharifu akisema leo tunahamia Chadema, basi kuna wafuasi wake wote watahamia naye Chadema. Leo nitahamia CCM wafuasi. Kwa hiyo kuna ufuasi sana Zanzibar, lakini kwa maana ya idadi ya wafuasi sio kubwa. Ila kuna wafuasi ambao sasa wale wamekunywa maji ya bendera, wanaweza kufanya vurugu, wakaambiwa fanya vurugu wakafanya. Lakini kwa asilimia kubwa Wazanzibari ni watu ambao watulivu na wana mawazo yao, hawaendeshi kwa mawazo ya watu wengine. Lakini yapo makundi ambayo yanakuwa yana nguvu katika jamii. Na niseme tu kwa Zanzibar, kama ilivyokuwa kawaida, na nafikiri mwaka huu inaweza ikawa vile vile kwamba wagombea wawili wanaweza wakapishana kwa kura chache. Wanaweza wakapishana kwa kura chache, lakini bado naweza nikampa nafasi mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu Kwanza ukiangalia kiuhalisia kwamba mgombea wa CCM yeye ni ile generation ambayo imekuja baada ya mapinduzi ya 64. Kwa hivyo generation ile ndo kubwa zaidi Zanzibar. Yaani ukizungumza population ya Zanzibar utazungumza asilimia kubwa ni wale ambao wamezaliwa baada ya mapinduzi. Kwa hiyo wanaifahamu Tanzania zaidi kuliko Zanzibar huru. Kwa hivyo anabeba maono, maslahi mapana ya kundi hilo. Kwa hiyo naweza nikampa nafasi sana mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu Seif ameshajaribu kwa miaka kwa mara 5 sasa, lakini hajafanikiwa. Kwa hivyo hana jipya ambalo anaweza akawapa wale zaidi ya kuwa kwamba anaitaka tu ile nafasi. Hilo ndo ambalo naweza nikasema.
Mimi ni kushukuru sana Masele Masunga kwa wakati wako mzuri, na pengine tutazidi kuwasiliana hadi hapo kilele kitakapofikia siku hiyo kwenda kupiga kura, na najua uko vizuri. Jimbo la Segerea utaenda kupiga kura bila shaka.
Of course nitakwenda kupiga kura, nitakwenda kupiga kura. Lakini kingine ambacho labda ningependa kuongeza kwenye hilo ni kwamba sasa hivi vile vile kuna mwamvuli unatumika wa haki za binadamu na uhuru wa maoni. Nimejaribu kufanya kwa kipindi hichi cha uchaguzi, nilijaribu kufanya kidogo utafiti na kuona kwamba je, wale ambao wanadai zile haki za binadamu, uhuru wa maoni na nini, kwamba je, wanaweza kweli kupractice hicho kitu. Na kupitia katika akaunti yangu ya Twitter nilikuwa najaribu kupeleka mawazo tofauti katika watu wawili. Mmoja ni mgombea wa Chadema, Tundu Antipas Lissu. Alikuwa anajaribu anachokiondoa, anachokisema, na mimi najaribu kuaju, najaribu sio kukosoa, najaribu kutengeneza hoja kwamba anachokiongea kwamba je, ni kweli kina uhalisia au hakina. Lakini vile vile nikajaribu kwa mtu ambaye anaitwa Maria Sarungi ambaye anasikika sana kama mtetezi. Nimejaribu pia kuweza kujenga hoja kwenye mawazo yake, lakini kwa bahati mbaya watu hawa wawili wote wakaniblock kwenye Twitter. Yaani wakanifungia. Kwa hivyo mimi sasa hivi siwezi kuona wanachokiposti na vile vile siwezi kuchangia mijadala. Kwa hivyo nikasema kumbe bado tuna safari ndefu, kwa sababu kama watu ambao wako nje ya serikali wanasema Watanzania wapewe uhuru wa maoni. Sasa sisi tumejaribu kutoa uhuru wa maoni kwenye kurasa zao, wametufungia. Kwa hivyo kama unaweza mgombea urais unaweza ukanifungia mimi Twitter. Je, ukiwa rais unaweza ukanikamata ukanipeleka jela? Kwa hiyo bado tuna safari ndefu. Yaani wanachokizungumza wapinzani sicho ambacho wanaweza kukipractice.
Asiye na mwana aeleke jiwe. Tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 ndiyo itakuwa siku kuu ya maamuzi katika kuhakikisha kwamba kile unachokifikiria na zile hoja ambazo unaona zimekuingia moyoni, basi maamuzi yanaweza yakatendeka hapo katika vituo mbalimbali ambavyo nadhani utaratibu utakuwa kama ule wa nyuma, saa 2 tu mageti yashafunguliwa na tunaendelea pale machinja chinja, wanaenda kuchinja kama ilivyo ada. Mimi sina la ziada sana, naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi, nitazidi kukuletea updates mbalimbali za uchaguzi. Nilikuwa na Masele Masunga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na mambo mbalimbali. Asante sana pia kwa watu wote ambao crew nzima ambayo inasababisha tunakufikia popote pale ulipo. Asante pia kwa Eric Santro ambaye amesababisha kamera zimewaka vizuri sana. Asante pia kwa crew yangu Malinda na wengineo wengi. Sina la ziada, mimi naweza kusema asante sana.
Yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.